Song of the Year, mshindi ni Mahaba. Alikiba.
Habari za jioni, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu yangu na familia yangu Kings Music, nawashukuru mashabiki, wapenzi wa muziki mzuri, nawashukuru vile vile TMA kwa kuandaa na kuongeza motisha kwa vijana kama newcomers ambao wanastahili kuona kitu gani wanafanya ili kuachieve vitu kama hivi. Nawashukuru sana kwa kuzindisha tuzo kwa sababu inatia thamani kwa sanaa yetu, lakini vile vile kwa kuzingatia vigezo, tumekuwa huru sana kuimba nyimbo zozote tunazozisikia bila kuzingatia aina ya muziki ambao tunaimba. Hizi tuzo zita verify na kuweka katika usawa wa kila mwanamuziki ajue ni muziki wa aina gani anauimba. Kama unakuwa unaimba zouk, ufocus kwenye zouk. Kama utaimba reggae, tujue kabisa hii ni reggae. Lakini sasa hivi kuna music ambayo inakuwa inamixiwa, inachanganywa ndani, haujulikani muziki ni wa aina gani, hata kwenye category uwepo na kuchanganya. So thank you guys kwa kazi nzuri ambayo mmefanya na asanteni.
Kiba, ujue siku hizi tangia uanze kupata hela za matangazo unaongea yani.
Zingatieni washindani kwenye category, habari wanayo. Tukutane kesho kwenye online.
And that was Alikiba. He is a great representation on international production of music and also reproduction of something international. Okay, what do we have now? English. English, okay. English. English.
Next.
Yes.
You.
What do you need?
Inafuata sasa hivi ni performance.
Kwenye wasanii bora wa kiume wa mwaka wamejaza, Marioo akasema mimi sijioni, akamwambia washajaa. Akasema basi nione hata kwa wanawake. Ila anafurahi sana ndugu yangu umechukua tuzo, safi sana. Eh bana Koi, nikuachie nafasi yako wewe.
And for this category, mshindi wa Best Hip Hop Song of the Year. Ananiambia eti sijui Nyerere, hapana. So yeye ni mshindi wa Best Name of the Year. And the winner is Young Lunya, Stupid. Young Lunya.
Boy, usiunganishe Young Lunya na Stupid. Ni nyimbo hiyo.
Stupid. Stupid just came out.
Ni Young.
Nimeshinda tena tuzo ya msanii bora wa hip hop. Yeah. So huu wimbo ambao umeshinda tuzo ya msanii bora wa hip hop niliupambania kutoka 2017. Nilimtafuta Khaligraph kufanya naye wimbo 2017, na wimbo tukaja tukaufanya 2020, umetoka 2023. Umeona eh? Na wimbo huo huo ambao umetengenezwa miaka mingi nyuma ndio wimbo ambao leo umeshinda kama wimbo bora wa hip hop. Kwa hiyo promise ya kazi ilikuwa ni kubwa, na unaweza kuona kwamba haikuwa kazi ndogo na imekuwa ni kazi kubwa ambayo imechukua hadi ushindi. Kwa hiyo shout out to khaligraph Jones all the way from Kenya, wimbo nimefanya na yeye. Na nishukuru kwanza kwenye category nilikuwa na brother yangu Country Boy, Country Boy. Tulikuwa na kwenye wimbo mwingine ambao tulikuwa tuko pamoja, Current Situation, lakini pia nilikuwa na wasanii wengine wa hip hop ambao tumeingia kwenye hii category, lakini mshindi anakuja mmoja na wimbo umekuwa bora. Nishukuru sana Tanzania kwa kuendelea kunisupport. Hii ni tuzo yetu, hip hop to the world right now. Yeah.
Khaligraph. Kwa wale ambao hawamtambui Khaligraph Jones, naweza nikawataarifu kidogo. Huyu ni yule ambaye alisema anajua kuimba hip hop na kurap kuliko Watanzania wote. Baada ya kufanya alichokifanya, Watanzania tukasema hatuna haja ya kukupa hip hop yoyote, sisi tutakupatia mwanamama Rosa Ree atakumaliza, na akammaliza. Kwa hiyo mwanamama mmoja mwembamba.
Bongo Trendy TV.